Mnahisi watoto kuruhusiwa kurudi shule ni kitu kizuri au sio kitu kizuri? Ukisema ni kizuri naomba utoe na sababu, ukisema ni kibaya naomba utoe sababu.
Kwa jina naitwa Ismaili Isa, nasoma kidato cha tatu B shule ya sekondari Sululu. Kwa mawazo yangu mimi naona kwamba ni muhimu kwa wasichana waliopata ujauzito kuweza kurejea tena shuleni kwa sababu ya kwanza inaweza kusaidia kwa wao kufikia ndoto zao za baadaye, kwa maana kwa kila mwanafunzi hapa shuleni ana ndoto zake ambaye anatarajia kuwa mtu fulani. Lakini pia vile vile kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania inahitaji wasomi wengi sana ili kuweza kufikia malengo tuliyokuwa nayo kutoka kwenye nchi ambazo hazijaendelea na kuwa na nchi ambazo zimeendelea. Zinahitaji pia wasomi wengi watakaofanya nchi yetu iweze kuendelea na kuwa nchi ambayo endelevu huko mbele. Kwa hiyo inahitaji sana watu wengi wawe wasomi ili tuweze kujikwamua kwenye mazingira tuliyokuwa nao. Vile vile itaweza kusababisha kupunguza kwa umaskini mitaani mwetu, kwa sababu wengi kati ya watu hao watakuwa ni watu wenye ujuzi mwingi na watajua namna gani ya kuishi vizuri huko mitaani ili waweze kujikwamua katika mazingira waliokuwa nayo. Hivyo pia itatusaidia kupunguza migogoro mbalimbali huko mitaani, kwa sababu watu wengi watakuwa na elimu ya kutosha na vile vile wataishi vizuri na watu wengine. Hivyo wasichana wote kama waliopata ujauzito, nimeona kuwa ni muhimu kwa wao kuweza kurejea shuleni, kwa sababu pia itawapa fursa ya kuendeleza na kuweza kutanua wigo mpana wa kielimu na hivyo kuweza kufanikiwa maendeleo ya nchi yetu.
Majina naitwa Tama Bandari Selemani, nasoma kidato cha tatu B. Naona vizuri wanafunzi waliopata ujauzito kurudi shuleni kwa sababu wanafunzi wengine waliopata ujauzito walikuwa na malengo ya kurudi shuleni ili kutimiza ndoto zao. Kuna wengine walipata ujauzito bila kutarajia na walikuwa na ndoto mbalimbali ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo wakirudi shuleni wanaweza kutimiza ndoto zao na kutimiza malengo yao katika maisha yao. Kwa mfano, wengine walikuwa wanataka kuwa dokta, kuwa walimu na kazi mbalimbali. Kwa hiyo haki za watoto zinatusaidia wanafunzi kurudi shuleni na kupata kuwa na malengo mazuri na kuweza kutimiza ndoto zao katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Sheikh Asmani. Mimi kwa mtazamo wangu, watoto waliopata mimba inatakiwa waweze kurudi, wakishajifungua waweze kurudi shuleni, kwa sababu wataweza kutimiza ndoto zao ambazo waliziacha, na wakishaweza kutimiza ndoto zao itakuwa ni vizuri sana, na waweze kujitunza, wasiweze kurudia tena lile jambo lililotokea.
Majina naitwa Mwanamisi Nurdin Josefu, nasoma shule ya sekondari Sululu iliyopo katika wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Kwangu mimi naona kuwa wanafunzi ni waliopata ujauzito kurudi shuleni ni swala la heri, kwa sababu inaweza kutegemea kuwa alipata ujauzito mara ya kwanza kwa sababu alikuwa na bahati mbaya au kuna changamoto zilizokamsababisha ili apate ujauzito. Kwa hiyo ili akirudi tena mara ya pili kusoma ataweza kutimiza ndoto zake na kukabiliana na vitu ambavyo vichache. Na akirudi shuleni anaweza akasababisha mambo makubwa, kwa sababu akikaa nyumbani itakuwa ni mzigo kwa wazazi wake na itakuwa changamoto pia kwake.
Naitwa Akshay Omar Saidi, nasoma kidato cha pili shule ya Sululu Sekondari iliyopo mkoa wa Mtwara wilaya ya Masasi. Nasema watoto walioshiba mimba afu wakaenda kijijini wakajifungua warudi shuleni kwa sababu walikuwepo na malengo. Mwingine usikute alikuwepo malengo yake awe mwalimu, ila ameshiba mimba amekaa mtaani. Ili atimize malengo yake inabidi tena arudi shuleni. Kwa maana hiyo inahitajika akijifungua arudi shuleni ili aje kutimiza malengo yake.